Everyone says, everyone says, and let's give a hand clap to Jesus.
Amen. Amen.
If you have been blessed this morning, give a hand clap to Jesus.
Kama umebarikiwa asubuhi ya leo, mshangilie Bwana kwa makofi.
If you have been blessed this morning, give a hand clap to Jesus. If you have been blessed this morning, give a hand clap to Jesus.
Mpe Bwana makofi. Asubuhi ya leo, mpe Yesu makofi.
Amen. Ni vyema kuwa katika nyumba ya Baba. It is so good to be in the house of the Lord.
Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana,
And I want to thank the senior pastor for allowing me to complete what I began last Sunday.
na ningependa kumshukuru mchungaji wetu mkuu kutupa fursa ya kuendeleza yale ambayo tulianzisha Jumapili.
So I want to complete that today.
Kwa hivyo nataka kumalizia hayo leo,
And I trust God just to do within the time because we have to go to the fundraiser.
na ninamtumainia Bwana kwamba akaweze kuyatimiza kwa wakati, maana lazima tuingie katika vikundi vya changisho.
It's such a joy to be together in the presence of God.
Ni furaha kuu sana kuwa katika uwepo wa Mungu.
I always look forward to Sunday
Huwa natumaini kila wakati kwa sababu ya Jumapili,
because I know on Sunday I'm going to meet you
maana Jumapili najua ya kwamba nawakuta
and you'll add a lot of joy to my heart,
na mtaongeza furaha kuu katika moyo wangu na dhamana kubwa
a lot of value, and just to come and worship the Lord.
na kukuja tu kumwabudu Bwana.
Do you feel the way I do?
Je, unahisi jinsi nahisi?
Do you look forward to coming to church on Sunday?
Huwa unatazamia kuja kanisani Jumapili
Just to enjoy the beautiful praise and worship.
kufurahia tu sifa na ibada nzuri?
Hallelujah. That tells us that we have grown.
Amen. Hiyo inatuonyesha kwamba tumekuwa.
The Lord has brought us this far.
Mungu ametuleta umbali huu,
And we are not about to go down.
na hatutazamii kurudi chini, na hatutarudi chini.
And we will not go down. Say amen. We are on an upward trend
Amen. Tuko katika kiwango cha juu,
because the Lord is with us.
maana Mungu yuko pamoja nasi, na anapokuwa nasi
And when He is with us, He makes everything beautiful.
anafanya mambo yote kuonekana mazuri.
Say amen.
Amen.
So I want to thank God
Kwa hivyo nashukuru Mungu asubuhi ya leo,
that this morning, my interpreter Phyllis and I, we want to share the word with you.
mimi na mhudumu wa siku ya leo.
Tunataka kushiriki neno la Mungu pamoja.
Amen.
Say amen.
Amen.
Hallelujah. Yeah, let me acknowledge the presence of our firstborn son.
Ninatambua uwepo wa mwana wetu wa kwanza.
Yeah, that's Derek Prince Makila.
Kuna Derek Prince Makila katika nyumba ya Mungu.
Maybe he can just wave. Just wave, Derek. The reason why I'm saying that is this, that we were in a management meeting. I belong to the management meeting of Kibabii University.
Sababu ya kusema hivi ni kwa sababu walikuwa katika mkutano mmoja kule Kibabii,
And there was a case.
na kulikuwa na kesi,
And one of our colleagues had put up a request
na mmoja wao alikuwa ameweka hitaji
that the university supports the family
ombi kwamba university isaidie jamii
to take their son for rehabilitation for 90 days.
kumpeleka mwanao katika kituo cha ushauri kwa siku 90.
That is rehabilitation for drugs and substance abuse.
Kituo ambacho kinashughulikia mambo ya mihadarati.
And that is about 395,000 Kenya shillings for 30 days, for 90 days.
Na hiyo ni kiwango kikubwa cha pesa kwa siku 90.
And so we always look at proposals, and then so people began to changia, should we support? Of course, the policy says yes, we have to, but you only support once.
Waliangalia mapendekezo na wakasema, wakaanza kuchangisha.
And so we proposed na tukaipitisha.
Na
And then I remember the words of our Vice Chancellor,
anakumbuka maneno ya Vice Chancellor,
mkuu wa
naibu mkuu
no, mkuu wa university alisema hivi, na hayo maneno ikanishika na ikanifanya kwamba you know when mothers wanakuja pamoja na tusema tuombee watoto wetu, huwa tunamaanisha what we are doing. So the Vice Chancellor said this:
kwa hivyo naibu mkuu wa chuo akasema hivi,
There are two people in life who will embarrass you. Kuna watu wawili katika maisha wanaweza kukuletea aibu.
aibu,
Na akasema mtu wa kwanza ni mtoto wako, na mtu wa pili is your spouse.
mume wako ama mke wako.
And then akafafanua kidogo. Mimi kwa sababu nimeokoka nikasema yes. And that's why wakati tunakuja kanisani tunaombea watoto wetu.
Amen.
Na tunajiambia kwamba hata wakipotea watarudi siku moja. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mtoto anaweza kuletea aibu. Ukweli ama sio ukweli?
Kweli.
Si ni ukweli? Yeah, so when the children are doing well, when the Lord has helped them,
Wakati Mungu amesaidia watoto na wanaenda vizuri, wameokoka, wameokoka, wanajukumika, tunafaa kushukuru
and they are born again, they are born again, they are responsible, we need to celebrate them. So I want us to celebrate all our children in the house. Let's put our hands together and celebrate them, because they are a joy to us. They are not an embarrassment to us.
kwa sababu wanatuletea furaha na wala si aibu.
Mumenipata?
Amen.
Say amen.
Amen.
Na wakati Vice Chancellor alisema hivyo, nikakumbuka another story ambayo rafiki yangu, she has a very good job like myself. And she has a husband ambaye ako na a senior job even than her.
Na huyo rafiki ana mume pia ambaye ana kazi nzuri kubwa hata kumshinda.
And the husband hakuwa na support jamii. Alienda tu na anapotea. Na ako tu na pesa mzuri. Na hakuwa analipa fees, hakuwa ananunua chakula, hakuwa ananunua mavazi, hakuwa anafanya chochote. This lady had tried everything. Had talked to her pastor, pastor wakaomba. Unajua kuna wakati unaomba, alafu inafika mahali hiyo haikuingi agenda. Unasema the Lord has taken over. So pastor akaomba akafika hapo. Ushauri ukafanya ukafika hapo. Akaconsult relatives ikafika hapo. Akafika siku moja akasema nimechoka. What do I do? Yeye mwenyewe ndiye aliniambia, akapanga watoto wake vizuri. Watoto wenye anavalishanga vizuri wakikuja kanisani, akasema sitawavalisha vizuri. Akawavalisha vibaya. Vibaya matambara, na akavaa vibaya. Na akakisha tu wakati bwana yake ako kazini. Mnajua where I'm going now, si ndio? Bwana yake ako kazini na amevaa suti. And everyone knows this is a respected man. The wife is a principal. Sasa akakuja amevaa vibaya na slippers. Watoto wamevaa vibaya, wachafu hako. Na akafika hapo kwa ofisi na akasema I'm looking for my husband, the father to these children.
Akasema natafuta mume wangu ambaye ni baba ya hawa watoto.
Wakati huyu alienda kuitwa, akasema, hey, why is she looking for me? Na akafungua mlango hivi kuwaona. Alitoka kwa ofisi na aibu. Akawachuka bundle, unajua kubundle watu pamoja. Akawasukuma kwa gari yake na mbio mbio akirudi Bungoma. By the way ni Mbukusu. Mbio mbio akirudi Bungoma. A true story. From that day alianza kulipa fees.
Ni hadithi ya ukweli. Kuanzia siku hiyo alianza kujukumika.
Alianza kununua chakula mpaka wakati huu.
Amen.
Strategies zingine zinafanyanga kazi. Sema amen.
Amen.
I am sharing on adjusting to change. And that is one of the strategies you can use to adjust to change. Say amen.
Amen.
So last Sunday we began by looking at embracing change in a changing world.
Tulikuwa tunaangalia kuhusu kukumbatia mabadiliko katika ulimwengu unaobadilika.
Na tukasema change isn't always easy.
Na tukasema mabadiliko huwa si rahisi.
It is not easy.
Huwa si rahisi.
And change is an act or process through which something becomes different.
Mabadiliko ni tukio ambalo mambo yanageuzwa.
When things are not working for you,
Wakati mambo hayakuendei vizuri,
it is time to change.
ni wakati wa kubadilika.
It is time to adjust.
Ni wakati wa kuingiana.
Na tukaulizana, and we said like this.
Tukasema hivi,
There are two questions we ask ourselves.
kuna maswali mawili ambayo tulijiuliza.
How do we keep up with change?
Tutaendanaje na mabadiliko?
Change at family level.
Mabadiliko ya kifamilia,
Change in the church.
mabadiliko kanisani, mabadiliko mahala pa kazi.
Change at the place of work. How do we keep up with the change?
Tutaingianaje nayo?
How do we adapt to new situations?
Tutakubalianaje na hali mpya?
As we grow old, how do we adapt?
Tunapoendelea kukua na kuzeeka, tunakubaliana namna gani?
Na tukasema adapting is
Na tukasema kukubaliana ni
make suitable for a new use or purpose.
inahitajika ama ni ya muhimu kwa lengo mpya.
Yeah, and so you make very small alterations
Unafanya mapatano machache
to achieve a desired goal.
kupata lengo lenye umetamani kwa muda.
Thank you. And so then we read Romans chapter 8, verse 28,
Tukasoma Warumi 8:28,
which says, and we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose.
tukaona ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao Mungu anawapenda.
So in every change in our lives,
Kwa hivyo katika mabadiliko yoyote katika maisha,
that scripture should stick in our minds.
andiko hili wacha lidumu katika mawazo yetu kwamba Mungu yuko nyuma ya kila kitu.
That God is behind everything. And we know this, that all things, including minus nothing, all things,
Na tunajua ya kwamba mambo yote pasipo chochote
God works for the good of those who love him.
Mungu anatendea kwa wema kwa wale wanaompenda.
Do you love the Lord?
Je, wampenda Mungu?
Do you love the Lord? So everything that happens in your life,
Wampenda Mungu? Chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako, Mungu anahusika.
God is involved. It's only that at that time we can't understand.
Ni kwamba tu wakati huo hauwezi kuelewa.
Just like my friend, she could not understand.
Kama vile rafiki yake hangeelewa.
But God was involved.
Lakini Mungu alihusika
And things worked well for her.
na mambo yakamwendea vizuri.
And then we said, as times keep changing,
Na tukasema ya kwamba wakati unapobadilika,
education systems are changing.
hali ya masomo pia yanabadilika.
The family is changing.
Jamii zinabadilika.
The moral standards are changing.
Tabia pia zinabadilika.
The way church is run is changing.
Vile kanisa inaendeshwa pia kuna mabadiliko.
There are three things that won't change.
Kuna mambo matatu ambayo hayabadiliki.
Number one, we said God's love never changes.
La kwanza tulisema upendo wa Mungu haubadiliki.
Malachi 3:6.
Malaki 3:6.
I, the Lord, do not change.
Mimi Mungu sibadiliki.
He makes an announcement himself.
Anajitangaza mwenyewe
And he said, I, the Lord, does not change.
kwamba mimi Mungu sibadiliki.
So things can change.
Mambo yaweza badilika.
Your friends can change.
Marafiki waweza badilika.
Your pastor can change.
Mchungaji aweza badilika.
Things can go wayward.
Mambo yanaweza enda mrama.
But he announces and says, I, the Lord, do not change.
Lakini yeye anatangaza na kusema ya kwamba mimi Mungu siwezi badilika.
So we can trust him.
Kwa hivyo tunaweza mtumaini.
We can depend on him.
Tunaweza egemea kwake.
We can lean upon him.
Tunaweza muegemea.
We can trust him because he's not changing.
Tunaweza mtumaini kwa sababu habadiliki.
Say amen.
Amen.
And he says in Jeremiah 31 verse 3,
Na anasema katika Yeremia 31 mstari wa 3 kwamba nimekupenda na upendo wa milele.
I have loved you with an everlasting love. Yani he's saying himself.
Yaani anajisemea mwenyewe.
It is not the pastor saying, I have loved you with an everlasting love.
Si mchungaji anasema. Nimekupenda na upendo wa milele.
And he does not love us because of who we are.
Na hatupendi kwa sababu ya vile tulivyo.
That means if we have done mistakes,
Kuonyesha kwamba kama tumekosea ama kama tumefanya vema, yeye anatupenda kwa sababu ya asili yake.
or we have done good, He loves us because of His nature. And His nature is love.
Na asili yake ni upendo.
So it doesn't matter what we do.
Haijalishi kile tunafanya.
God is consistent in whatever He does.
Mungu anaendelea na yale anayoyafanya.
And He's not about to come out to change His decision.
Na hata hawazii kubadilisha mawazo yake.
His love is based on His character.
Upendo wake unaashiria tabia zake.
And His character is love.
Na tabia zake ni upendo.
So sometimes even when we go astray,
Kwa hivyo wakati mwingine hata tunapoenda kando,
we don't punish ourselves with guilt.
tusijiadhibu na mawazo ama na mambo mengine.
Kujihukumu, usijihukumu. Because when you come to Him,
Unapokuja kwake,
the Bible says when you come to Him, 1 John chapter 1 verses 7 to 9, when you come to Him, He is faithful and just to forgive you
kwamba unapomjia yeye ni mwaminifu na mwenye haki, aweza kukusamehe
and to cleanse you from all unrighteousness
na kukuosha kutokana na uovu wote kwa sababu ya tabia zake.
because of His character. Say amen. So we can rely on this God, the love of God, which is our anchor.
Amen. Kwa hivyo tunaweza tegemea upendo wa Mungu ambao ni nanga yetu.
Even when your family is failing, you can rely on His love.
Hata kama jamii yako haiendi vizuri, tegemea upendo wa Mungu.
Even when you have done mistakes in life, you can rely on His love.
Hata kama umekosea katika maisha, unaweza tegemea upendo wa Mungu.
I want us to understand this morning
Ningependa tuelewe asubuhi ya leo
that God is not going to stop loving you.
ya kwamba Mungu haendi kukosa kukupenda.
You may stop loving Him, but He will not stop loving you.
Unaweza acha kumpenda, lakini yeye hataacha kukupenda.
He will continue to reign in your farm.
Ataendelea kutawala katika jamii yako.
He will continue to give you life. He will continue to watch over your going out and coming back.
Ataendelea kukupa uzima. Ataendelea kuangalia kutoka kwako na kurudi kwako.
He is not going to stop loving you.
Haendi kuacha kukupenda.
That is the God we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu.
Say amen. The second thing we said,
Amen. Jambo la pili tulisema
I think the third, is we said, God's word will never change.
neno la Mungu halibadiliki.
It will never change. And that's why David says, no, Isaiah says in Isaiah 40 verse 8,
Halibadiliki. Ndiposa Isaya mlango wa 40 mstari wa 8 nasema ya kwamba nyasi hunyauka
he says that the grass withers and the flowers fade,
na maua yanaanguka,
but the word of God shall never, the word of God shall stand forever.
lakini neno la Mungu litabaki imara.
The word.
Neno.
We can rely on the word.
Tunaweza tegemea neno.
So those are the final one was the purpose for my life will never change.
Na pia lengo la maisha yangu hayawezi badilika.
That's 1 Samuel chapter 15 verse 29,
Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 29,
which says God is not a man.
ambayo inasema Mungu si mwanadamu,
He does not change his mind.
hawezi badilisha mawazo yake.
So he will not change his mind concerning you.
Kwa hivyo hawezi badilisha mawazo yake kwako.
If his mind about you was
Kama wazo lake kwako ni
that you possess resources, he is not about to change.
kwamba umiliki mali, yeye habadiliki.
If his mind is that you become one of the wealthiest person in this life, he's not about to change his mind.
Kama mawazo yake ni kwamba ukaweze kuwa mmoja wa matajiri wa ulimwengu huu, hawezi kubadilika.
So the purpose of God concerning our life will never change.
Kwa hivyo lengo la Mungu katika maisha yetu haiwezi badilika.
Those are three things we need to remember.
Hayo ni mambo matatu ambayo twafaa kuyakumbuka.
Say amen.
Amen.
It will never change.
Haiwezi kubadilika.
Men may change, but the purpose of God for you will not change.
Watu hubadilika. Na mpango wa Mungu kwako haubadiliki.
So even when you go through afflictions, it will not change. Say amen.
Amen.
So now I want us to look at finally, how do we embrace change?
Ningependa tukaweze kuangalia ni jinsi gani tunaweza kukumbatia mabadiliko.
Because life is inherently a cycle of instant flux.
Kwa sababu maisha ni mviringo wa mambo.
Life does not stay the same.
And change is very important.
Na mabadiliko ni ya muhimu sana.
It can be an energizing force for power and progress.
Inaweza kuwa ni nguvu za kuendelea.
But again, if not handled well,
Na kama haijashikiliwa vizuri,
it can be a force of stagnation and regression.
inaweza kuwa pia ni nguvu ya kukwama na kujuta.
Yeah. There are people who don't handle change nicely.
Kuna watu ambao hawakumbatii mabadiliko
And they go back 10 steps.
na wanaenda nyuma hatua 10.
They had made 10 steps forward, but they go back 10 steps.
Walikuwa wamefanya hatua 10 mbele, lakini tena wanarudi nyuma hatua 10.
Or they just stagnate wherever they are.
Ama tu wanasimama ambako wamefika.
But you see, when you adjust to change,
Lakini unapokubali kubadilika,
you look at it as an opportunity to move on.
unaiangalia kama fursa ya kusonga mbele.
And the other time we said, if you keep complaining about SHA, we are just moving on. SHA is here to stay.
Na tulisema ya kwamba utakapoendelea kunung'unika kuhusu SHA, SHA inaendelea.
CBC is here and it is moving on.
CBC iko na inaendelea.
And many things are moving on. The world is moving very fast.
Na mambo mengi yanaendelea, dunia inaenda kwa kasi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, I want us to understand, for you as a child of God,
Ningependa tuelewe ya kwamba kwako kama mwana wa Mungu,
change begins through your faith in Jesus Christ.
mabadiliko yanaanza kwa imani yako kwa Kristo.
In 2 Corinthians chapter 5, verse 17,
Katika Wakorintho wa pili mlango wa 5,
the Bible says, 2 Corinthians chapter 5, verse 17,
Biblia inasema kwamba Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, Biblia inasema
the Bible says, if any man is in Christ Jesus,
iwapo mtu yeyote ako katika Kristo Yesu,
he is a new creation.
yeye ni kiumbe kipya.
Another version says he is a new creature.
Version nyingine inasema ya kwamba yeye ni kiumbe kipya.
The old is gone,
Ya kale yamepita,
or the old has passed away.
ya kale yameenda,
But behold, all things have become new.
na tazama mambo yote yamekuwa mapya.
So adjusting to change
Kwa hivyo kukubali mabadiliko
begins by us acknowledging
inaanza kwa sisi kuangalia
that we are new creatures
kwamba sisi ni watu wapya
because we are in Christ Jesus.
kwa sababu tuko katika Kristo Yesu.
So it is very easy to adjust to change
Kwa hivyo inakuwa rahisi kukumbatia mabadiliko
because we are children of the living God.
kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu aliye hai.
The old is gone away and everything has become new.
Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya.
It has become new.
Kimekuwa kipya.
Are you a new creature?
Wewe ni kiumbe kipya.
Are you born again?
Wewe umeokoka.
Are you happy that you are a new creature?
Wewe una furaha ya kwamba umeokoka.
The old is gone away and everything has become new.
Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya.
And when we gave our lives to Jesus, we made a lot of changes in our lives.
Na tulipopeana maisha yetu kwa Kristo, tulihisi mabadiliko mengi katika mioyo zetu.
We had to make a lot of adjustments.
Tuliweza kukubali ama kufanya marekebisho mengi.
We began to read the word.
Tulianza kusoma neno.
That is an adjustment so that you can grow.
Hayo ni mabadiliko ili kuweza kukua.
You started up attending prayer meetings.
Ulianza kuingia katika maombezi.
You started fellowshipping.
Ulianza ushirika
That's because you are a new creature.
tu kwa sababu wewe ni kiumbe kipya.
There was a change of the mind
Kulikuwa na mabadiliko ya mawazo na mabadiliko ya moyo.
and the change of the heart. And the Bible is a book about changes.
Na Biblia ni kitabu juu ya mageuzi.
And so adjusting to change
Kwa hivyo kuingiana na mabadiliko
emphasizes trusting God's unchanging nature.
inatia nguvu kukumbatia Mungu na mabadiliko.
That when things come and they are telling us, can we change? Can we change? And we are adjusting, it means you are trusting in God's unchanging nature.
Mambo yanakuja na yanakwambia badilika, badilika. Inamaanisha unakumbatia mabadiliko yanayotoka kwa Mungu.
Because we have said God is involved in everything about us.
Kwa sababu tumesema ya kwamba Mungu anahusika na kila jambo linalotuhusu.
So we want to rely on the Lord.
Kwa hivyo tunataka kumtegemea Mungu.
We want to rely on His promises
Tunataka kutegemea ahadi zake
so that we can navigate the challenges.
ili tukaweze kukubali mabadiliko.
And we have biblical examples of men who adjusted to change.
Kuna mabadiliko kwa watu katika Biblia
Who adjusted to change.
ambao wanakabiliana ama wanakumbana na mabadiliko.
And this includes Abraham,
Hii inahusisha Ibrahimu
who left his homeland
ambaye aliacha nchi yake ya kuzaliwa
as God had commanded.
kama vile Mungu alivyomwamuru.
When God comes to Abraham,
Mungu anapomjia Ibrahimu
he tells Abraham in Genesis 12 that leave your country,
anamwambia katika Mwanzo 12 kwamba toka katika nchi yako, achana na watu wako, acha nyumba yako
leave your people, leave your household, and go to a land I will show you.
na uende katika nchi nitakayokuonyesha.
That is the change God required from Abraham.
Hayo ndiyo mabadiliko ambayo Mungu alihitaji kutoka kwa Ibrahimu.
And how did Abraham adjust?
Na Ibrahimu alikubali vipi?
The Bible says
Biblia inasema kwamba
Abraham packed his belongings
aliweza kusanya mali yake
and followed God's direction,
na akafuata mwelekeo wa Mungu,
demonstrating faith and obedience.
kuonyesha imani na utiifu.
Are we together? Weka mkono hivi kama unanifuata. God says leave.
Mungu anasema toka.
Abraham says yes. Now that's adjustment.
Ibrahimu anasema ndio,
And he demonstrates faith and obedience.
na anaonyesha imani na utiifu.
There are times God will tell you leave.
Kuna wakati Mungu atakwambia toka,
Leave what you are doing.
acha yale unayofanya,
And your adjustment should be, I am leaving.
na kuonyesha kwako lazima kukubaliane kwamba unatoka.
And when you say you are leaving, it means you are demonstrating faith and obedience to God.
Na unaposema ya kwamba unatoka, unaonyesha imani na utiifu.
Somebody else, I'll mention just three. Somebody else is Joseph.
Mtu mwingine ni Yusufu.
God demanded change in him.
Mungu alihitaji mabadiliko kwa Yusufu.
The change was,
Mabadiliko ni
his life takes a drastic turn.
maisha yake yaliweza kuchukua mtazamo mwingine,
And he's taken to prison in Egypt.
na akapelekwa katika gereza kule Misri, na akainuka kwa nafasi ya juu.
And he rises to a position of power. What was the adjustment?
Kulikuwa na mabadiliko ya aina gani?
Joseph, this is how he adjusted.
Hivi ndivyo Yusufu
He maintained integrity and trust in God, even in Potiphar's house.
alivyokubaliana. Alidumisha uaminifu hata katika nyumba ya Potifa,
Because that was a new situation.
kwa sababu hiyo ilikuwa ni hali mpya na ilikuwa ni hali ya changamoto,
And it was a challenging situation. But he needed to fulfill God's purpose in his life.
lakini alikuwa atimize lengo la Mungu katika maisha yake.
So he had to adjust to that situation.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima akubaliane na hiyo hali.
There are times we may find ourselves in very tricky situations.
Kuna wakati tumejipata katika hali tatanishi.
You and I, one time you may find yourself in a very tricky situation.
Wakati mmoja wewe na mimi tumejipata katika hali tatanishi kama Yusufu.
Like Joseph, how do you make adjustments?
Utafanyaje
Knowing that you love the Lord.
Kuonyesha ya kwamba unampenda Mungu.
Joseph knew that he loved the Lord.
Yusufu alijua ya kwamba anampenda Mungu.
And he told himself, I cannot sin against God.
Na akajiambia siwezi mtendea Mungu uovu.
So he decided to walk in integrity.
Kwa hivyo aliamua kutembea katika uadilifu.
And he trusted the Lord in a new position.
Na akamtumainia Mungu kwa nafasi mpya.
Like Joseph.
Kama Yusufu.
Sometimes we can find ourselves, there is a shifting.
Wakati mwingine tunaweza jipata kuna kubadilika.
You move from one position to another position.
Unatoka kwa nafasi moja hadi nyingine.
But sometimes it's very tempting.
Lakini wakati mwingine ni changamoto.
How do you adjust so that you continue to keep to the obedience of the Lord Jesus?
Utaingianaje ili uonyeshe ya kwamba unakuwa mtiifu kwa Kristo?
Say amen.
Amen.
The last one,
Ya mwisho
it is about Paul. Let me go to the New Testament so that we also know this.
ni Paulo.
Somebody who made adjustments in the New Testament. Paul was a persecutor of Christians.
Paulo alikuwa ni mtesi wa Wakristo.
But he gets a profound encounter on his way to Damascus.
Lakini anakutana na Kristo katika njia.
He meets Jesus. He meets Jesus on his way to Damascus.
Anakutana na Kristo akiwa anaelekea kule Dameski.
And then so he's converted, he becomes a believer.
Na akabadilishwa akawa muumini.
His name is even changed. That's adjustment. It's even changed from Saul to Paul.
Hata jina lake liliweza kubadilishwa kutoka kwa Sauli hadi Paulo.
So he stops persecuting Christians.
Kwa hivyo akaacha kuwatesa Wakristo.
And you can see the adjustments Paul made.
Na unaweza ona mabadiliko ambayo Paulo alifanya.
Because when he meets Jesus on the way to Damascus,
Maana alipokutana na Yesu kule njiani akielekea Dameski,
that transformed his life.
hiyo ilibadilisha maisha yake.
And he became so dedicated
Na akajitolea
to the gospel of Jesus Christ.
kwa injili ya Kristo Yesu.
He had to face the opposition he was causing others.
Alikuwa akabiliane na sehemu ya upinzani.
And then he endured imprisonment.
Akaweza kuvumilia katika
Paul had to make adjustments.
magereza. Paulo aliweza kufanya mabadiliko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And you see, it is the same Paul who is telling us in Hebrews 12:1-2.
Ni Paulo huyo huyo ambaye anatuelezea katika Waebrania 12.
He says like this.
Anasema hivi.
I think we should go there and read. Hebrews chapter 12, verse 1 to 2, because there's something I want to bring out as we move on. Hebrews chapter 12, verse 1 to 2. If you find it in Kiswahili, you can read so that we move very fast.
Inasema hivi. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. So you can see Paul gets a transformation on his way to Damascus.
Tunamuona Paulo anakumbana na mabadiliko akiwa akielekea kule Dameski,
And he becomes a great advocate of the gospel of Jesus.
na anakuwa shahidi wa injili ya Kristo Yesu.
And he's admonishing us to make adjustments.
Na anatushauri kufanya mabadiliko.
Those are the believers he's talking to.
Hao ndio waumini anaowaongelea.
And he says, now that we are surrounded by a great cloud of witnesses,
Na anasema ya kwamba tukiwa tumezingirwa na shahidi la wingu,
can we make adjustments
tufanye mabadiliko
in our spiritual lives,
katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kawaida.
in our social lives? Let us throw away everything that will hinder us
Tuweke kando mambo yote yanayotuzuia
and any sin that can easily entangle us.
na dhambi yoyote ambayo inatuzinga,
And let us run this race with perseverance
na tukimbie mbio hizi kwa saburi,
and fixing our eyes on Jesus,
tukiweka macho yetu kwa Kristo
who is the author and the finisher of our faith.
ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Life is full of adjustments.
Maisha yana wingi wa mabadiliko,
And Christian walk is full of adjustments.
na maisha ya Ukristo pia yana mabadiliko mengi.
So we don't just enter and continue with the old life. We must make adjustments.
Kwa hivyo hatuwezi tu kuingia na kuendelea na mtindo wetu wa zamani. Lazima tukumbatie mabadiliko.
In our spiritual life, we must make adjustments.
Katika maisha yetu ya Ukristo lazima tufanye mabadiliko.
So let me share with us in the next 20 minutes
Wacha tushiriki kwa dakika 20
that in cultivating a spirit of adjustment,
kwamba kwa kulea roho ya mabadiliko
there are five main aspects,
kuna mambo matano
which I call 5S.
ambayo yameitwa ni S5,
Atano. 5S.
A5.
Number one,
A ya kwanza,
in making adjustments,
kwa kufanya mabadiliko, kubali.
accept. Accept. They have a shift in perspective.
Kubali. Kubali kubadilika.
Accept. When things are not going on well in your family, accept that they are not going on well in the family.
Kubali. Wakati mambo hayaendi vema katika jamii, kubali ya kwamba hayaendi vizuri.
Fanis accepted that the mother passed on. You have to accept.
Dada wetu Fanis alikubali ya kwamba mama ameenda.
When there is change, we don't resist change. We accept change.
Wakati kuna mabadiliko, hatukatai mabadiliko, tunakubali.
And so we must consciously decide to accept
Kwa hivyo ni vema kwa ufahamu tukubali
and believe in our ability to adapt.
na tuamini kwa uwezo wetu kuingiana,
Because we are new creatures.
kwa sababu sisi ni viumbe vipya.
The old is gone.
Ya kale yamepita.
The mind that resists change went away when we accepted Jesus Christ.
Mawazo ya kukataa mabadiliko yalienda wakati tulimkubali Yesu.
And so when we recognize change as a divine process
Tunapotambua mabadiliko kwamba ni ya kiungu,
rather than a destination,
kando
then we shall rely on God's promises.
na tutaweza kutegemea ahadi za Mungu.
In other words, this is what I'm saying.
Kwa maneno mengine tunasema hivi,
When situations present themselves before us
hali zinapojileta mbele yetu
that requires to change,
inahitajika kubadilika.
if we look at the situations
Unapoangalia hali
that this is destination for me,
na uangalie useme hii ndio mwisho wangu,
ndio mwisho wangu, without looking at it as a process.
bila kuiangalia kama ni hatua.
Yes, our pastor one time talked about the process, so I don't want to go that way.
Mchungaji wetu wakati mmoja aliweza kuongelea kuhusu hatua ama
Yes, so we need to accept.
ni vema kukubali.
We accept that, yes, changes have to be made.
Ni vema tukubali ya kwamba mabadiliko huja,
And then we focus on what is good.
na tunazingatia kwa ile sehemu ambayo ni nzuri,
Knowing that all things work together for good for them that love the Lord.
tukijua ya kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu,
And they are called, that are called according to his own purposes.
na yote ni kwa sababu ya malengo ya Mungu katika maisha yetu.
Accept that it has happened.
Kubali ya kwamba imetendeka.
When you lose a marriage, accept that it has happened.
Unapopoteza ndoa, kubali ya kwamba imefanyika.
When a child goes on drugs, accept that it has happened.
Mtoto kwa madawa za kulevya, kubali.
When you fail in your business, accept that it has happened.
Kubali ya kwamba imetendeka.
When you go for an interview and you don't make it, accept that it has happened.
Unapoenda kwa mtihani na haufaulu, kubali ya kwamba imefanyika.
It is part of the process.
Ni sehemu ya maisha, si mwisho.
It is not the destination. Even in that, God is involved.
Hata katika hayo Mungu anahusika.
Number two, attend to.
Cha pili,
That is A number two.
aya pili ni kwamba shughulikia.
That means
Hiyo inamaanisha
that the process of change,
kwamba katika hatua ya mabadiliko,
you and I, you need to attend to small changes.
wewe na mimi tunafaa kushughulikia mabadiliko
Because before they become large and unmanageable.
kabla mabadiliko yawe makubwa na ya kutoshughulikia.
There are small things we can do at family level.
Kuna mambo madogo ambayo tunaweza kufanya kwa kiwango cha kijamii.
There are small things we can do as people, as individuals.
Kuna mambo madogo ambayo unaweza shughulikia kama mtu binafsi.
Sometimes when there are red flags in our relationships,
Wakati mwingine kunapokuwa na dalili katika maisha,
you need to attend to the red flags in our relationships.
ni vizuri ushughulikie hayo
Instead of postponing them, because they can become very big and we may not be able to manage.
unapoahirisha na kuna dalili itakuwa kubwa na ikushinde kukabiliana nayo.
They can be red flags in your health.
Kunaweza kuwa na dalili za kuonyesha katika
Afya yako. There can be red flags in your body can start complaining.
mwili wako unaweza anza kulalamika.
So those are red flags. So you begin to attend to them.
Hizo ni dalili ndogo, unafaa kuzishughulikia.
They can be changes at church level.
Kunaweza kuwa na mabadiliko katika viwango vya kanisa.
So we begin to adjust in a very small way.
Ni vizuri kuweza kunayo yakiwa madogo.
There can be changes at workplace.
Kunaweza kuwa na ishara
We begin to adjust at workplace.
katika sehemu zetu za kazi. Ni vizuri tuzishughulikie.
So when we make the small changes,
Tunaposhughulikia mabadiliko yale madogo,
then we are able to handle change.
na tunaweza kukabiliana nayo.
Put up your hand like this to be sure. You know, sometimes we don't handle the small changes.
Najua wakati mwingine hatukabiliani na mabadiliko madogo.
I mean, we don't attend to small changes.
Hatukabiliani na mabadiliko madogo.
We wish them away.
Huwa
We even close our eyes.
tunafunga macho yetu.
But you know, they are glaring at us.
Lakini yanatuangalia.
But when you begin to make adjustments, small adjustments,
Lakini unapoanza kubadilika kwa udogo,
eventually you'll be able to manage the situation.
hatimaye utaweza kuzuia hiyo hali.
The third R is adapt.
Aya tatu ni kuingiana.
Adapt. And adapting is so vital to successfully navigating change.
Kuadapt ni tofauti na kufanya mabadiliko vikamilifu.
It is so important. It helps you navigate change.
Inakusaidia kuingiana na mabadiliko.
Thank you. So instead of reacting negatively, we open ourselves to change. Instead of
Badala ya kufanya kinyume, ni vizuri ufunguke kwa mabadiliko.
Thank you. Proverbs chapter 3 verse 5 to 7 says,
Mithali 3 mstari wa 7 inasema,
trust in the Lord with all your heart
mtumaini Mungu kwa moyo wako wote
and lean not on your own understanding.
na usiegemee ufahamu wako.
In all your ways acknowledge him,
Katika njia zako zote mtumaini,
and he shall direct your paths.
na atakuelekeza njia zako.
That is adapting.
Hiyo ni kuingiana.
So you adapt to the situation.
Ingiana na hali.
And adapting means you make small alterations
Kuingiana inamaanisha unafanya mabadiliko kwa udogo
so that you are able to achieve your desired goal.
ili ukaweze kufikia malengo yako.
So we need to adapt to new situations.
Ni vizuri tuingiane na Hali ama mbinu mpya,
And we can rely on God
na tunaweza mtegemea Mungu ambaye habadiliki.
who does not change. Everything around us may change,
Mambo kando yetu yaweza badilika,
but God does not change.
lakini Mungu habadiliki.
I want to give you a situation James talks about.
Ningependa kuwapa jambo ambalo Yakobo analiongelea.
In James chapter 5, verses 13 to 14.
Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13 na 14.
Look at how James is trying to explain how we need to make changes.
Tazama vile Yakobo anaweka jinsi ambavyo tunafaa kufanya mabadiliko.
Personal changes,
Mabadiliko ya kibinafsi, mabadiliko ya jumla
social changes, and even community changes.
na hata mabadiliko ya kijamii.
How do we adapt?
Tunaingiana ama kubaliana haji.
He says like this.
Anasema hivi:
Is anyone among you suffering?
Je, kuna yeyote anaugua kati yenu?
Is anyone amongst us suffering?
Kuna mmoja kati yetu ambaye anaugua?
And you know, suffering can be physical sickness.
Kuugua inaweza kuwa ni magonjwa,
It can be emotional sickness.
inaweza kuwa ni hali ya kihisia, inaweza kuwa ni hali ya kifedha,
It can be financial lack. It can be anything that brings suffering to you.
inaweza kuwa ni chochote ambacho kinaleta kuugua kwako.
So he is asking a question.
Je, anauliza swali.
Is anyone of us suffering?
Je, kuna yeyote anaugua kati yetu?
Which adjustment are you supposed to make?
Unafaa kufanya namna gani?
Let him pray.
Nasema wacha aombe.
James is not saying let him complain. He says let him pray.
Hasemi kwamba alalamike, anasema kwamba aombe.
That is why we come here to pray.
Ndiyo maana tunakuja hapa kuomba.
When we pray, we demonstrate our trust in the Lord, the unchanging God.
Wakati tunaomba tunaashiria tumaini letu kwa Mungu.
And then he asks, is anyone cheerful?
Na anauliza kuna yeyote amefurahi?
Which adjustment do you make?
Ni
Let him sing songs. Let him sing psalms.
anasema na aimbe saburi.
So if anyone is, if anyone is cheerful, wacha aimbe vile tuliimba hapa leo asubuhi. Are we cheerful? Tunaimba. That's the adjustment. Is anyone among you sick?
Je, kuna yeyote ni mgonjwa kati yenu?
James says, let him call for the elders of the church and let them pray over him,
Yakobo anasema ya kwamba na aite wazee wa kanisa wakaweze kumwombea,
anointing him with oil in the name of the Lord.
wakampake mafuta kwa jina la Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is adjustment. Is anyone amongst us sick?
Je,
Let him call. Make adjustments.
hayo ni mabadiliko.
Call the members of your cell group.
Ita viongozi wa ushirika wako.
Elders is not just calling the pastors alone. Unaweza ita watu wa cell group. Useme piga nduru. Useme ya kwamba mimi ni mgonjwa. Jamii yangu ni tuko wagonjwa. Kuna shida hapa. Nataka mkuje mnisaidie. That is making adjustments.
Hiyo ni kuingiana,
And number 3, ama it is number 4. And number 4, I think so. It is admit.
ni kukubali.
That means admit that you need help.
Kubali ya kwamba unahitaji msaada.
Do you know sometimes pride, a spirit of pride makes us not admit that we are in trouble.
Wakati mwingine kiburi kinafanya tukose kukubali kwamba tuko katika shida.
We think we can have, you know, we can live on our own.
Tunafikiri ya kwamba twaweza kuishi kibinafsi.
A spirit of independence.
Roho ya ubinafsi.
Sometimes you can hear believers saying, I can manage this on my own.
Wakati mwingine unasikia waumini wanasema naweza faulu hii peke yangu.
I think I can just pray and I'll make it on my own.
Naweza tu kuomba na nifaulu.
I don't have to share with anybody.
Hii siwezi shiriki na mtu.
That is a spirit of pride.
Hiyo ni roho ya kiburi.
Because the Bible says, bear One another's burdens.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba bebeana mzigo mmoja kwa mwingine.
When I admit that I am weak,
Ninapokubali ya kwamba mimi ni mdhaifu,
I am so weak, I need help.
mimi ni mdhaifu sana, nahitaji msaada.
It is a sign of strength to you.
Ni dalili ya nguvu kwako.
When you admit you are weak, it's a sign of strength.
Unapokubali ya kwamba u mdhaifu, hiyo ni ishara ya nguvu.
You don't have to die alone when you are going through changes.
Haufai kufa peke yako wakati unapitia mabadiliko.
You don't have to die alone.
Haufai kufa peke yako.
It is important to talk it out and talk to somebody who can understand you.
Ni vema kuinena. Nenea mtu ambaye anaweza kukuelewa.
In the house of God like this,
Katika nyumba ya Mungu kama hii,
we are each other's keeper.
sisi ni walinzi wa mmoja kwa mwingine.
We are a family of faith.
Hii ni jamii ya imani.
And if we are a family of faith,
Na iwapo ni jamii ya imani,
don't say you'll walk through it alone.
usiseme utafaulu peke yako.
It is not possible. It is not possible.
Haiwezekani.
I can tell you there are things you can handle alone.
Haiwezekani. Kuna mambo unaweza fanya peke yako, na kuna mambo mengine unahitaji ndugu ama dada.
But there are things you need a brother and a sister. And when you do that, you will find help.
Na unapofanya hivyo utapata msaada, utasaidiwa na utatembea safari hii kwa pamoja.
You will be supported. And you will walk this journey together. Please admit.
Tafadhali kubali.
Admit.
Kubali.
Don't be ashamed.
Usiaibike.
Because when you get ashamed, that is a strategy of the devil
Maana ukiwa na haya, hiyo ni mbinu ya kishetani kukuleta chini na hautainuka tena.
to whip you down and you may never wake up. That's a strategy of the devil.
Hiyo ni mbinu ya shetani
But if you approach a brother, you approach a sister and say, this is what I'm going through.
kwamba ukimwendea ndugu ama dada na umwambie haya ndiyo napitia,
I have sinned against God. Please pray together with me.
kwamba nimemtendea Mungu uovu, tafadhali omba pamoja na mimi.
There is a problem in my family. Please help me to pray.
Kuna shida katika jamii yangu, nisaidie kuomba.
My child is running me crazy. What do I do? Please support me.
Mtoto wangu ananisumbua, tafadhali nisaidie.
You will get help. Somebody will talk to you.
Utasaidika.
Maybe through that conversation, somebody can just say one word, just one word.
Kuna mtu atakuongelesha. Na katika kule yale maongezi, mtu aweza tu kusema neno moja,
And maybe that word is your miracle that day.
na labda jambo hilo litakuwa muujiza kwako.
If God wanted us to live as islands of our own,
Kama Mungu angetaka kila mmoja aishi kivyake,
He would not have said, bear one another's burdens.
hangesema kwamba bebeana mzigo mmoja kwa mwingine.
So fulfill the law of Christ.
Kwa hivyo timiza sheria ya Mungu.
We are going to admit that we are weak.
Tunaenda kukubali ya kwamba sisi ni wanyonge.
I am sick, please pray together with me.
Mimi ni mgonjwa, tafadhali omba nami.
I am financially down. I'm trusting God for a miracle.
Mimi niko chini kifedha na
My child is running me crazy.
mtoto wangu ananisumbua.
My spouse is doing this and that.
Mume wangu anafanya hili na lile.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together? Many Christians are going down with mental illness because of the pretense that I cannot share my problems with anybody.
Wakristo wengi wanapata msongo wa mawazo kwa sababu siri zao hawashiriki na watu.
And yet we are a family. We can talk to one another.
Na ili hali sisi ni jamii, tunaweza ongeleshana.
May God help us to reach a level where we are not embarrassed of what we go through.
Mungu atusaidie tufike kiwango ambacho hatuaibiki,
You can talk about it.
tunaweza yaongea.
Say amen.
Amen.
When Reverend Jane Otula talked about her story, how many of you were blessed? Were you encouraged?
Amen.
Yeah, that's what we talk about.
Hayo ndiyo tunaongelea.
You see her as a flowery girl. You always see her as a flowery girl.
Unaweza kumuona kama ua.
She puts on so well.
Huwa anavalia vizuri.
She has some money.
Ana pesa.
But did you know that she had a story?
Lakini ulijua ana hadithi?
It is not until she talked to somebody.
Hatukujua hadi aliponena.
When she talked to somebody, she got her deliverance.
Alipomnenea mtu, alipata ukombozi wake.
And years down the line, you can now see a woman of God in her.
Na miaka kule nyuma unaweza kuona mwanamke wa Mungu ndani yake.
Why do we get embarrassed because of our issues?
Kwa nini tunaibikia mambo yetu?
We are refusing to adjust to change. I am sure there is one person in life who can listen to you.
Tunakataa kubadilika. Ninaamini mtu mmoja katika maisha ambaye anaweza kukusikiza na akabadilika.
And you can talk about it. Admit.
Kubali, kubali.
Admit. Say amen.
Amen.
Admit.
Kubali.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And be patient, the Lord will help you.
Navumilia, Mungu atakusaidia.
Admit.
Kubali.
Talk
Ongelea.
about nasty situations even in a safe environment. Not to everybody.
Ongelea hata mambo mabaya, machafu na machungu mbele katika mazingira.
In a secure environment. Those are people who trust you and believe in you.
Hao ndio watu wanaokuamini.
They will not demean you. They will not tear you down.
Hawatakushusha, hawatakuvunja kwa vipande.
Say amen.
Amen.
In our family, we have lived with people.
Katika jamii yetu tumeishi na watu.
As I conclude, in our family, we have lived with people.
Tunapomalizia, katika jamii tumeishi na watu.
There are those who have brought a lot of joy to us.
Kuna wale ambao wameleta furaha
Like Agnes. She is our pride.
kama dada Agnes ni furaha yao.
She has brought a lot of joy to us.
Amewaletea furaha.
But there are those who have brought a lot of pain to us.
Na kuna wale ambao wamesababisha uchungu kwao.
And we have never been ashamed to share with the pastors about our pain.
Na hawajaibikia kuongea kuhusu aibu yao kwa wachungaji.
And through that we have gotten our healing.
Na kupitia hayo wamepata uponyaji wao.
Say amen.
Amen.
And back at one time,
Mpaka wakati mmoja
you know, I used to have a small boy.
alikuwa na kakijana kadogo.
That boy, we picked him from the streets.
Huyo kijana walimuokota kule mitaani.
When the aunt got tired with him,
Wakati anti yake alichoka naye,
and she called me and told me, pick this child, I'm sending him to you.
akamwita na akamwambia, chukua huyu mtoto ninakupa.
And it was our prayer over the years that we get that boy into our hands and we nurture him.
Na yalikuwa maombi kwamba wapate huyu mtoto na wamlee.
Our prayer was we get him and get the sister into our family and raise them for God.
Maombi yao ilikuwa ni kwamba wapate huyo kijana, wapate na dada yake na walee katika njia za Mungu.
And God answered our prayers.
Na Mungu akajibu maombi yao.
And we will really pray and even fast.
Wangeomba na kufunga.
God answered our prayers.
Mungu akajibu maombi yao.
The two of them came.
Wote wawili wakaja.
And I'm talking about because the girl, you know her, I'm talking about the boy.
Anaongea kuhusu kijana.
When the boy came, I wish you saw him when he came.
Yule mvulana alipokuja, natamani mungemuona.
Because it was like picking a street boy to start rehabilitating.
Ilikuwa ni kama kumchukua kijana wa mtaani na kuanza kumshughulikia.
And I remember I told the pastors.
Na akaambia wachungaji.
That's the point I wanted to tell. I told the pastors,
Akaambia wachungaji,
this boy, his history is this.
huyu mtoto hadithi yake ni hii.
He's a thief.
Yeye ni mwizi.
So you be careful with your mobile phones.
Kwa hivyo muwe macho na simu zenu.
I remember I said like that. And I said, you know, because I'm trying to rehabilitate him, he can come to church and he can pick anything.
Akasema kwa sababu ninamshughulikia anaweza kuja kanisani na akachukua chochote.
What was I trying to do? I was opening up my weakness to them.
Alikuwa anafungua udhaifu wake kwao.
And the boy stole from us severally.
Na mtoto akaiba mahali hapa mara nyingi.
He will steal anything.
Angeiba chochote.
It is not boga. It's not mobile phone. He will steal money. Anything electronic, he will steal.
Angeiba vyote vyote hivyo.
Because you see, his DNA was theft.
Kwa sababu katika damu yake kulikuwa na wizi.
That is how he was socialized right from childhood.
Hivyo ndivyo alikuzwa kuanzia kwa utoto wake.
I sent him to Mama Nato's place. He stole a phone.
Akamtuma kwa Mama Nato akaiba simu.
He ran to Madam Josephine's place. He stole a phone.
Akaenda kwa Madam Josephine akaiba simu.
He came to our house. He stole my phone. He stole his phone.
Kwa hiyo
All those things were happening. But I had told them,
mambo hayo yote yaliendelea.
I have a problem in my house.
Please help me to pray.
Lakini alikuwa amewaambia wachungaji ya kwamba nina shida katika nyumba yangu, nisaidie kuomba.
So I was not embarrassed about it.
Kwa hivyo hakuiaibikia.
I had to admit that I have a problem.
Alikubali kwamba ana shida.
I started locking the bedroom, something that I don't do because I had a thief in the house.
Akaanza kufunga kitu ambacho huwa hafanyi.
I was making adjustments.
Alikuwa anafanya mabadiliko.
And through that, the pastoral board really helped us.
Na kwa sababu hiyo wachungaji wakawasaidia.
I'm sharing that with you.
Anashiriki haya kwetu.
Why do we get embarrassed with situations?
Kwa nini tunaibikia mambo?
When you open up, people help you.
Unapofunguka watu wanakusaidia.
And sometimes you see Reverend Meda has met the cowboy somewhere and he will call and say, nimekaona mahali, kumbe kanaenda wapi? Ninamwambia hapana, nimemtuma. You see, that is support.
Wakati mwingine Kasisi Meda angekaona mahali na anampigia simu, anasema nimeona kakijana mahali, na anasema nimekatuma.
Admit.
Kubali.
Admit that you have a problem.
Kubali kwamba una shida.
Admit that you have a weakness.
Kubali kwamba una unyonge.
And share with somebody your weakness.
Na ushiriki na mtu unyonge wako.
And you'll get help.
Na utapata msaada.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah. And as you do that, be patient.
Amen. Na unapofanya hivyo, kuwa mvumilivu.
Allow yourself to go through it.
Jikubali unapopitia.
Surrender to God. And the Lord will help you.
Jipeane kwa Mungu na Mungu atakusaidia.
And finally, the last R or A is accept.
Na aya mwisho ni kubali.
Ask or accept.
Uliza ama kubali.
Ask.
Uliza.
Agnes read for us Matthew 7:7.
Agi alitusomea Mathayo 7:7 kwamba uliza na utapewa.
Ask and it shall be given unto you. Seek, you will find.
Tafuta utapata.
Knock and the door will be opened to you.
Bisha na mlango utafunguliwa kwako.
For everything who asks receives. Anyone who asks receives.
Kwa kuwa yeyote aulizaye hupewa.
And whosoever seeks finds.
Yeyote atafutaye hupata.
And to him who knocks, it will be opened.
Na kwake abishaye mlango hufunguliwa.
I don't know the changes that you're going through life.
Sijui mabadiliko unayopitia katika maisha.
You can ask the Lord to help you.
Umeuliza Mungu akusaidie.
Ask and it shall be given.
Uliza na utapewa.
Ask the Lord to help you.
Uliza, Mungu atakusaidia.
So in our efforts to accept,
Kwa hivyo kwa nguvu zetu za kukubali,
that is to anticipate change,
hivyo ni kukubaliana na mabadiliko.
attend to small changes,
Kubali mabadiliko madogo,
adapt to change,
ingiana na mabadiliko,
admit our needs,
kubali mahitaji yako,
and to ask for and accept assistance.
uliza na ukubali msaada.
I want to assure you,
Nataka kukushawishi
the Lord will help you.
kwamba Mungu atakusaidia.
And that is why somebody made this prayer.
Na ndio maana mtu alifanya ombi hili.
That is Saint Francis of Assisi made this prayer.
Saint Francis alifanya ombi hili.
He said, God grant me the serenity to accept things I cannot change.
Akasema ya kwamba Mungu nipe nafasi ya kukubali mabadiliko.
Courage to change the things I can.
Ujasiri wa kubeba mambo ambayo naweza.
And wisdom to know the difference.
Na hekima ya kujua tofauti.
Let's bow down and pray.
Acha tuombe.
I want you to think about the 5 S of adjusting to change.
Fikiria hizo A tano za kukubali mabadiliko.
Find time this week and go through them again.
Pata nafasi wiki hili na uyapitie.
And as you reflect upon them,
Na unapoyatafakari,
are there areas you need to make some changes?
je, kuna nafasi ambazo unahitaji mabadiliko?
Are there areas you can adjust?
Kuna nafasi ambazo utaingiana.
This is not a message
Huu si ujumbe
that we can say, I receive. It's a message you can reflect on.
ambao ni wa kusema napokea, ni ujumbe wa kutafakari.
Are there areas in your social life you need to make changes?
Kuna sehemu katika maisha yako ambayo unafaa mabadiliko ya kiroho ambayo unaweza kufanya mabadiliko,
Spiritual life, you can make changes. And even all round in your family.
na hata kwa mzunguko wa jamii yako.
We are all vulnerable. We are weak, but He is strong.
Sisi ni wadhaifu, lakini yeye ni mwenye nguvu,
And we can put our hand in his hand and he will lead us.
na tunaweza weka mkono wetu kwa mkono wake,
Because we are relying on the everlasting arm of Jesus.
kwa sababu tunategemea Yesu wa milele.
Father, we thank you for your everlasting arm
Baba, tunakushukuru kwa mkono wako wa milele
that is strong and stronger.
ambao una nguvu zaidi.
We can put our hands in your hands
Tunaweza weka mkono wetu kwa mkono wako unapotuongoza, e Bwana.
as you lead us, oh God. We are not leaning on the arm of the flesh, but we are leaning on the arm of the Spirit.
Sisi hatuegemei mkono wa, bali tunaegemea mkono wa Roho.
But, oh God, when life seems so hard on us and it has given us a beating,
Wakati maisha yanaonekana magumu kwetu na inatupa uchungu, tutakutegemea kwa mkono wako wa milele.
we shall rely on your everlasting arm. Lord, give us the grace to accept things that we cannot change and courage to change things that we can, and wisdom to know the difference.
E Bwana, tupe neema ya kukubali mambo yanayoweza leta mabadiliko. Tutie moyo tukubali mambo yanayowezekana
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Lord, we thank you for this is our prayer in Jesus' name.
Baba, tunakushukuru. Amen.
Amen. Let's give a hand clap to Jesus.